Yanga imeanza vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya ile likizo ya miezi isiyopungua miwili kwa sababu ya corona. Tumeweza kuona jinsi gani ambavyo wameweza kuweza kulifungua vizuri pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, ushindi mwembamba, lakini ushindi ambao umewapa matokeo ya alama tatu zote muhimu ambazo wataondoka nazo kutokea pale mkoani Shinyanga kuelekea kituo kitakachokuwa kinafuata ambacho kinatajwa kwamba ni JKT Tanzania ambao watacheza nao katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Hicho ndio kituo ambacho kinafuata kwa mujibu ambavyo ratiba inaonekana ya Yanga itakavyo kuwa. Sasa Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, ameeleza kile ambacho kiliweza kuweza kutokea pale CCM Kambarage baada ya wao kushindwa kuweza kutumia vile chumba cha kubadilishia nguo ama vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo vilikuwa vimeweza kuweza kuandaliwa. Ameeleza sababu gani ambayo iliwafanya wao kushindwa kuweza kutumia vyumba hivyo na kuamua kutumia vyumba vingine. Utamsikia hapo kwa uzuri zaidi, lakini ziko taarifa nyingine mbalimbali ambazo nitakufahamisha kupitia Voice Kitaa TV, lakini pia kumbuka maoni yako nitayapitia kwa kadri ambavyo utakuwa umeweza kuweza kuiandika. Nikukumbushe pia, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi, basi jiunge kwa kusubscribe. Unaweza kuweza kunifuata mimi kwenye Twitter pamoja na Instagram peke yake kwa kuandika jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva. Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Yanga wameanza vizuri kwenye ligi kuu baada ya kuweza kufungua pazia hilo kwa kuichapa Mwadui Football Club bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Balama Mapinduzi Kipenseli dakika ya 5 tu mapema sana asubuhi ya mchezo katika dimba la CCM Kambarage na kuweza kurejesha ile furaha ya mashabiki wa Yanga na pale ambapo waliweza kuishia ama pale ambapo tulikuwa tumeweza kuishia kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao ulikuwa na mvuto wa aina yake ama mchezo ambao ulikuwa ni wa kuvutia sana. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga, ameeleza sababu za timu yao ambayo walishindwa kuweza kutumia vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo ni kawaida. Unafahamu kwamba lazima wachezaji waingie kule kwa ajili ya kuweza kujiandaa na nini. Sasa Yanga alishindwa kuweza kutumia vyumba hivyo, sababu ni nini na kwa nini pia baada ya hapo alifanya uamuzi gani? Maelezo kamili Hassani Bumbuli waeleze.
Kuingia kwenye vyumba kwa sababu tuliofanya ukaguzi, vyumba kwanza havikuwa vimetayarishwa, vilikuwa vichafu, lakini dawa ambayo ilikuwa imewekwa chumbani nadhani ilikuwa ni kama ni ya kuondoa wadudu au nini, ilikuwa na harufu kali sana. Kwa hiyo sisi tukawaambia wasimamizi kwamba hali ya vyumba hii sio salama kwa wachezaji hasa kipindi hiki. Kwa hiyo sisi tutatumia vyumba vingine, na walipotaka kwamba kutulazimisha tutumie vyumba vile, tukasema tu exchange, sisi tukae chumba watakacho kwa wapinzani wetu, wapinzani wetu wakae kwenye chumba tulichoandaliwa sisi, kwa sababu kilikuwa kina harufu kali ya madawa kama DDT na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nao wakagoma, wakasema kwamba sawa, chumba chenu kina harufu nzuri, chetu kina harufu mbaya. Kwa hiyo sisi tutatumia vyumba vya juu ya jukwaa pale ambavyo tunaamini kwamba ni salama. Kwa hiyo tukaja hapo tukapiga deki, tukasafisha, tukaendelea na utaratibu. Hata serikali yenyewe inakuwa ni nje ya uwezo wa serikali. Tumepanga gari nani ya steward wengi, lakini pia polisi walikuwa wanapita, lakini kila baada ya muda unaona mashabiki wanarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hili swala sana inakuwa hata nje, hata askari wenyewe wanashindwa, umeona. Lakini tunaendelea kuwaelimisha mashabiki namna ambavyo wanatakiwa kukaa. Tumefanya kazi kubwa sana hapa Shinyanga na tunashukuru vyombo vya habari mmetusaidia sisi kama klabu ya Yanga na wenzetu wa Mwadui kuwaelimisha mashabiki, lakini pia tusichoke, tuendelee kuwaelimisha kadri tunavyokwenda kwenye mechi mbalimbali ili waweze kuelewa na waweze kutimiza yale matakwa yanayohitajika.
Maelezo ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe, yanajitosheleza kabisa kwa kile ambacho ameweza kuweza kukieleza na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea na sababu ya wao kukataa kuweza kutumia vyumba hivyo vya kubadilishia nguo. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Sasa tusubirie kuweza kusikia kama kutakuwa na lolote ambalo litatolewa maelekezo kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu hapo nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF ama bodi ya ligi ambao ndio wasimamizi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hicho ndicho ambacho tunakisubiria, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa pale katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga, na Yanga wakafanikiwa kuweza kusepa na alama zote tatu, na inawezekana nikasema kwamba mkubwa hawezi kumzoea hivi hivi, yani hazoeleki kawaida, na kila ambacho Yanga pia wameweza kuweza kukifanya baada ya kuweza kuibuka na ushindi huo wa bao 1-0, halafu ukizingatia ni ugenini dhidi ya Mwadui Football Club pale mkoani Shinyanga. Licha ya mchezo ambao waliucheza Yanga wa majaribio, ama mchezo ulikuwa ni wa kirafiki wa mwisho walicheza dhidi ya KMC na wakapoteza kwa mabao 3-0 juma lililopita, na jana wakaonyesha kwamba mchezo wa kirafiki unaweza usitumike kama ndo ikawa kipimo sahihi kwamba cha kusema kwamba hii ndio timu ambayo tunayo, ama kuonyesha kiwango bora kilichoweza kuweza kuzaa matunda kwa kuweza kufanya waibuke na ushindi mzuri, ushindi mwembamba. Lakini kwa matokeo hayo ambayo wameyapata Yanga ni alama tatu nzuri kwao. Bao ambalo liliweza kupeleka furaha kwa wanajangwani hao ambao lilifungwa na kiungo Balama Mapinduzi Kipenseli mapema sana dakika za mwanzo kabisa za mchezo huo, baada ya ile pasi ambayo alipokea kutoka kwa Deus Kaseke, na Balama aliweza kuweza kufanya vizuri vilivyo katika bao hilo, mbali na kufunga, kwani ndiye ambaye pia alianza kuweza kumpasia Kaseke kabla ya kuweza kurudishiwa na kuweza kupiga shuti hilo la mguu wa kulia lililoweza kutinga wavuni na kuweza kumshinda kipa wa Mwadui Amri Mohamed. Kabla ya shuti hilo pia kumshinda Mohamed, kipa huyo alifanya kazi ya ziada kuweza kuokoa mpira wa aina ambayo iliweza kuweza kuunganishwa na Duma Ditra Munchimbi kutokana na cross ya Jafar Mohamed ambaye pia taarifa nilizonazo ni kwamba aliumia kwenye mchezo huo ama aliweza kupata majeraha kwenye mchezo huo, na nafasi yake ilichukuliwa na Adeyoni Salehe baada ya Jafari Mohamed kuweza kuumia katika mchezo huo. Sasa sifahamu, lakini nitafuatilia taarifa kwamba ripoti za Jafari zikoje, kama ataendelea kuwa nje na atakosa mchezo unaofuata ama vipi. Lakini cross hiyo ya Ditra Munchimbi ambayo pia aliweza kuweza kuwakosa Mwadui Football Club. Lakini pia licha ya Yanga kuweza kushinda bao 1-0, pia bao moja lilikataliwa kulingana na mwamuzi wa pembeni ambaye alishindwa kuweza kutafasiri vyema sheria ya offside, huku ikionyesha kwamba hakukuwa na mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa ameotea, ukitazama kwenye marudio ya picha za video ambazo zinaonyesha kwamba hakukuwa na mchezaji ambaye alikuwa ameotea kwa upande wa Yanga. Sasa Yanga kwa matokeo ambayo wameyapata, wameendelea kuweza kusalia katika nafasi yao ile ile. Nazungumzia nafasi ya tatu ambayo walikuwepo, ama nafasi yao mtaani kwao, ambao mtaani kwao pale ambapo walikuwepo kabla ya ligi ilivyokuwa haijasimama na msimamo ambavyo ulikuwa unaonyesha. Sasa msimamo ulivyo baada ya michezo ya jana, ambako jana kulikuwepo na mchezo huo wa Yanga dhidi ya Mwadui Football Club ambao tunazungumzia, lakini pia pale katika uwanja wa Mkwakwani Stadium, Coastal Union walikuwa wakipiga dhidi ya Namungo Football Club. Msimamo ulivyo kwa sasa hivi, Coastal Union amesalia katika nafasi ya 5 na michezo 29 ambayo ameicheza na amekusanya alama zake 45, alafu yuko Namungo katika nafasi ya 4 anafuatia alama 51 kwenye michezo 29, na Yanga ye yupo katika nafasi ya tatu alama zake zile zile 54, na ameongeza alama 3 leo, kwa hiyo zimefikia alama 54, sio zile zile, ni alama 54 kwenye michezo 28 ambayo wameicheza. Tofauti yao na Azam ambao wapo katika nafasi ya pili nafikiri ni magoli ya kufunga, ambako Azam wana alama pia sawa na za Yanga 54 kwenye michezo 28, lakini leo Azam pia ataingia uwanjani na atakuwa akicheza dhidi ya Azam anacheza dhidi ya Mbao ambao hali yao ni dhaifu ile hali katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini katika nafasi ya kwanza bado kileleni pale pale Simba Sports Club, mfalme wa nyika, anaendelea kuweza kujiweka vizuri ama ameendelea kuweza kukaa vizuri kwenye msimamo akiwa na alama zake 71 michezo 28, na leo atakuwa akiwakaribisha maafande wa Ruvu Shooting katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo leo kuna michezo miwili, Azam dhidi ya Mbao, lakini pia kuna mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Nafikiri pia matangazo ya moja kwa moja ya michezo hii yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini hivyo ndivyo ambavyo msimamo ulivyo baada ya michezo ya hapo jana. Kwa hiyo michezo ya leo itakapochezwa, kama Azam atashinda basi atafikisha alama 57, maana yake ni kwamba atakuwa amemwacha Yanga alama tatu. Atakuwa amemwacha Yanga alama 3, alafu Simba naye akishinda atafikisha alama 74, na hivyo ndivyo ambavyo itakuwa. Dakika 90 za michezo hiyo ya leo zitaweza kuweza kutupa tafakari ya kwamba ligi sasa itakuwa inaenda kwenye mwenendo gani. Maoni yako, mtazamo wako ni upi? Iandike maoni yako, halafu mimi nitapitia kama ambavyo amefanya Zaruna Mwanajimba ambaye anasema kwamba wanaogopa nini sasa, timu yenyewe inafungwa hovyo. Lakini Abeli Custom ameandika anasema kwamba asaya sawa, asante kwa maoni yako. Lakini Haji Bude anasema kwamba Yanga 0 Mwadui 2, na nafikiri huyo atakuwa ni ya upande wa pili. Haya, lakini kwa taarifa yako ni kwamba Yanga iliweza kushinda bao 1-0. Alafu Fadhili Ndula amesema kwamba hamko makini na chombo chenu cha usafiri, magurudumu yana miaka 10 hayajachekiwa, yanavumilia kweli na safari ndefu. Haya, anazungumzia kuhusiana na ile taarifa ya Yanga kunusurika kuweza kupata ajali juzi. Mwingine ni Idrisa Dukani anasema kwamba kwanza ni si kweli kwamba Yanga ina mashabiki kuliko timu nyingine, kwa sababu mashabiki wengi wa Yanga ni wazee na kundi hili linazidi kupungua siku hizi hadi siku, na vijana wengi wanaipenda Simba na tafiti zinaonyesha hivyo, na asiyeamini akafanye akusanye vijana 10 awaulize kila mmoja aeleze timu anayoishabikia kati ya Simba na Yanga. Utagundua hilo. Haya, asante Idrisa Dukani, lakini asante pia kwa Noeli Mwenesi, maoni yake ameweza kuweza kuyaandika hapa. Naona nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Unaweza pia kunifuata kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili.
Wape salamu.